Kwani vipi mwenzetu? Na yule ni nani mpaka unanivuta mimi huku?
Ile sehemu sio nzuri ya kukaa kuongelea pale, kila mtu akitoka nje akipita anatukuta anatuona. Unaona kama yule amevyotuona pale ametukata, tuko kwenye mapenzi, yani moment ambayo ni nzuri.
Ah, na huyo ni nani mpaka umuogope kiasi hiko?
Kule nilipokuwa nakaa mwanzo nilikuwa tunakaa naye ni jirani yangu tu. Mimi sikupenda tuone katika wakati ambao tuko kwenye emotion anatukata. Kwanza tena kurudi kule kwenye emotion itachukua muda.
Wanipanga sio?
Ah, sio nakupanga bwana Kidoti.
Sasa siku nikigundua kwamba kuna kitu kinaendelea kati yenu. Unanijua vizuri West.
Ah, Kidoti, tumefikia tena huko. Kidoti bwana, usiwaze hivyo. Nini sasa? Eh? Usiniwazie hivyo bwana, mimi nakupenda wewe tu. Mimi simpendi mwanamke mwingine. Sawa. Haya, njoo sogea karibu yangu.
Mudi. We Mudi we. We Mudi. Oya.
Shingapi?
Sasa mwanangu, hizi pombe gani hizi mwanangu? Mbona unakuja kujizalilisha? Eh? Kulewa gani mpaka kulala baa rafiki yangu? Umekosa nini baba? Mimi nilikwambia Mudi ujue mapenzi huyawezi. Eh? Unang'ang'ania tuona sasa hivi si unajizalilisha hivi? Hebu amka wewe. Mudi. Mudi.
Shingapi?
Shingapi nini Mudi?
Shingapi?
Mudi mwanangu, mbona unapenda kujizalilisha wewe? Hebu amka. Hebu amka Mudi. Mudi. Hebu tulia basi.
Nini kwani?
Mudi. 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 Ah, bwana Mudi. Rafiki yangu umelewa bado unaendelea kunywa mabia tu rafiki yangu mpaka saa hizi asubuhi. Mudi, hebu amka. Hebu amka. Mudi.
Kwani wewe nani?
Eh? Mimi Mwamposa.
Ah, Mwamposa.
Eh.
Mwamposa.
Eh. Vipi mwanangu? Umekuweje? Eh?
No, unajua nini? It's me. It's me. Me talking about me. Me.
Huu ni gani huu? Si unajizalilisha hivi rafiki yangu? Mpaka imefikia hatua unalala baa rafiki yangu.
No.
Eh?
No me. Sir.
Mimi nilikwambia mapenzi huyawezi. Mapenzi hayataki hivyo unavyotaka wewe.
This. Don't talk bullshit, nigga. 'Cause me is me. I am me. You see? And yule, yani mimi hapa.
Unajua unachokifanya Mudi unatuzalilisha hadi sisi wanaume wenzio unajua.
Nimesema tu mimi nitakuja kuwa mimi. Ah.
Umesikia? Sisi wote tunakunywa lakini hatuwezi kunywa kama wewe unapokunywa hivi. Sawa?
Yes.
Kunywa kistaarabu, kunywa rudi kwako. Sasa ndio nini unalala baa unaamkia huko baa rafiki yangu?
No. Sasa kwani hapa si nyumbani?
Hebu amka tuondoke.
Hapa nyumbani nigga story.
Hakuwezi kuwa nyumba. Mudi, hebu Mudi, hebu achana hizi. Poa Mudi.
Kwani brother, sikiliza sasa, kama wewe mimi unafanywa, mimi napenda yani watu mimi sipe, yani mimi siwewe nikwambie kitu.
Hebu tu hapa sasa hizi wanataka kufanya usafi. Wanataka kufanya usafi hapa kwa watu sasa hivi baa hii.
Sikiliza basi nikwambie kitu.
Unataka kuniambia ni inuka?
Yule, yani mimi yule. Mimi sasa zungumzia kuhusu yule mpumbavu anaona kabisa ananiweza, yani mimi anachukua demu wangu kirahisi afu anatulia, yani mwanangu mimi nitakuja kumuua mtu kwa babake.
Achana naye, mademu wako wengi.
Wewe tulia tu. Wewe tulia tu, sasa ndio kwa mimi nani?
Mademu wako wengi Mudi.
Mimi ndo Mudi. The Mudi.
Yaani Mudi unafanya vitu vya kitoto mwanangu, wewe yenyewe unatafuta kwa tabu, unajihatarisha maisha yako afu bado unakuja kunywa mapombe kama hivi.
So sure.
Hebu amka bana. Umeona Mudi? Hebu amka tuondoke.
Kwani hapa?
Hapa baa sio kwako bwana, tuondoke.
Hapa nyumbani mimi nalala, hapa utawala, hapa utawala mwanangu.
Nini? Hebu tuondoke Mudi, tuondoke.
Hapa utawala mimi nalala.
Nisikilize, hebu tuondoke.
Wewe usinichukulie mimi labda namna gani mwanangu.
Mudi tuondoke bwana, sio nakuchukulia mimi namna gani? Vipi? Hebu tuondoke.
Wewe. Unanipeleka wapi?
Kwani hapo kwako hapo?
Sasa mimi sinataka kujua wewe unanipeleka wapi? Wewe unanipeleka wapi?
Mwanangu na mapombe ya ajabu rafiki yangu. Bonge la mwili unashindwa hata kujishikilia rafiki yangu. Ah, hebu twende.
Sasa unaniambia unanipeleka wapi?
Ajabu ajabu hizi rafiki yangu. Mbona unataka kumzalisha kaka? Hebu tuondoke.
Okay, sawa.
Hebu twende nyumbani.
Niambie. Niambie sasa niambie kwanza unanipeleka wapi?
Ah, twende kwanza nyumbani kwanza tukaongee nyumbani hapa kwa watu.
Unanipeleka. Unanipeleka wapi? Nyumbani wapi?
Mudi, unajua kujisalimisha hivi. Hayo mambo yako ya bongo hebu fanya huko ndani. Babani kila mtu anakujua.
Sasa mimi nyuma kwa nini?
Ah, Westi baba. Naona umepumzika.
Mama.
Na kutafuta kokote sikuoni. Kumbe mje kuja kujificha huko. Haya, naomba tukae wote na mazungumzo kidogo na wewe.
Karibu.
Naona mambo yako sasa hivi sio mabaya.
Mambo yapi kama?
Nakuona unanawili sasa hivi, umependeza, uko vizuri, eh? Hapo sasa hivi nakuona kweli mambo yamekubali.
Mama, bado sijakuelewa.
Naona sasa hivi mwanangu anakutendea haki kabisa. Maana ulivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Naamini mwanangu kazi anaiweza. Ah, sasa wewe si mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume anatakiwa hahudumiwe, hapetiwe petiwe, apewe vitu vinavyostahili na mwanamke. Na ndio maana sasa hivi unanawiri, unapendeza, unavaa vizuri, sio kama ile mwanzo. Haya mwanangu, mimi shida yangu ni moja tu kilichonileta hapa. Maana nisizunguke maneno mengi wakati shida ninayo mwenyewe moyoni mwangu. Shida yangu ni moja tu. Shida yangu mimi baba, nilikuwa naomba 10,000 tu nisaidie.
Unajua hiyo nikupe au nikukopeshe?
Hivi jisikia aibu unavyoongea hivyo. Unikopeshe mtu mzima mimi, unanikopesha kitu gani sasa? Na kulipa nini? Eh? Yaani mwanangu msalandie. Na hela yako mimi unikopeshe. Eh? Vile mwanangu anavyokufanyia humo ndani haitoshi. Alafu sasa ukiangalia mpango wenyewe nimeufanya mimi mwenyewe. Hivyo wewe kunikopesha mimi hela wewe?
Lakini sasa hivi kidogo siko vizuri.
Hivyo ulivyopendeza. Mwanangu jinsi ninavyomuona ndani. Eh? Anavinawili muda wote anapendeza. Alafu niambie sina hela. Kweli inawezekana kwamba hauna hela. Lakini hebu jipige pige kwanza mtoto wa kiume.
Basi sawa mama. Hebu ngoja nikajaribu kuangalia angalia ndani kama nitakuwa na hela.
Hayo ndo maneno. Yaani hapo ndo umeongea kiume yani. Ah, mko wangu wewe ndo nakupenda mimi wewe. Ah, nakusubiri baba hapa hapa siondoki. Mbona akagoma mkao? Yaani nitampelekesha mpaka aone shida. Yaani mpaka nyumba ione chungu. Ha. Yaani hapa mwanzo ndo kwanza naanza. Yaani ndo kwanza naanza. Picha ndo linaanza yani. Nitampukutisha huyu mpaka tajuta kukaa kwenye hii nyumba.
Ndio hivyo rafiki yangu. Yaani nafikia stage nyumba yangu naiona chungu. Mume wangu kila siku ana majanga yeye. Njiani nikipita vidole nanyoshewa, yaani wanamuongelea vibaya mno. Lakini kuna muda nataka kuamini, kuna muda sitaki kuamini, yaani hata sielewi.
Shoga yangu, mimi siwezi nikakushauri. Ila lisemwalo lipo na kama alipo liko njiani linakuja.
Unajua, nimeona nikwambie kwa sababu nishakuelezea mengi sana kuhusu familia yangu, nafahamu vitu vingi. Na nahisi wewe sio mgeni kwenye mahusiano. Kwa hiyo kama mwanamke mwenzangu, kama rafiki yako, una haki ya kunishauri.
Kweli shoga yangu, naweza nikakushauri lakini mapenzi hayaingiliwi.
Kwa mawazo yangu kwa kweli hata sina cha kufanya, yani sijui kifupi.
Ila shoga yangu, ukitaka kuruka agana na nyonga.
Unamaanisha nini?
Shoga, kwanza angalia moyo wako. Je, unaweza kuishi bila yeye? Inaelekea bado unampenda. Na ndio maana swala la kuondoka alipo kichwani mwako. Ila tikiti bovu liko shambani kwako.
Yaani sijui hata nikae upande gani. Sawa rafiki yangu.
Ah, baba.
Mama. Hii hapa mama.
Ah, asante mwanangu. Haya ndio mambo sasa. Vipi baba? Hamna nyingine kama hii?
Hamna mama, hiyo ndo akiba yangu ya mwisho kabisa nilikuwa nimeiweka.
Ah. Hapo ulisema hauna. Alafu sasa unasema akiba yako ya mwisho hii umeitoa wapi?
Ndo akiba yangu kweli kabisa mama.
Sawa. Haya baba, nashukuru. Asante. Alafu unajua ushawahi kunikuta kwenye timing zangu. Unakumbuka hiyo?
Hapana, sikumbuki kabisa.
Unajisaulisha eh? Sasa ole wako nije kusikia kwa mtu yoyote unalizungumzia lile swala. Baba kitakulamba. Si unanielewa eh?
Sawa.
Yaani kitakulamba.
Ni tukio gani kwani mama?
Nikisikia, kwa sababu hakuna mtu yoyote humu ndani anayejua zaidi yako wewe. Sasa ukija kusema, endapo nikisikia kwa mtu yoyote, hey, nyumba hii naona utahama usiku sio mchana.
Hii nyumba hii alaumiwe dalali.
Sasa mwanangu, hapa tuongee kiutu uzima. Sasa hapa nilichokutia kitu hiki kimoja. Nataka tuongee, yani tuongee issue ile, tunarudi nyuma. Issue niliyokuwa nikufanya mpango mwanzo. Maana mwenzangu sasa hivi uko lele lele. Mimi na China tu hapa nilipo. Kwa hiyo ninachokihitaji sasa hivi tugawane. Utakachoenda kukipata huko, 50% ya kwako, 50% ya kwangu. Yaani hapa tuende sawa kwa sawa.
Yaani shangazi, awe ni mchumi sana jamani. Yaani mimi nende nikatumike huko, nije hapa na wewe nikupe 50% na mimi nichukue 50. Yaani kama nikiwa na 50,000, wewe nikupe 25 na mimi nibaki na 25,000. Hivi inaingia akilini kweli? Huwezi ukanipangia cha kufanya shangazi. Hapa mimi nitakupa asilimia hizi 5 tu. Kama ni 10,000 utapata 2,000. Kama ni 50,000 utapata hata 10,000 au 5,000. He, wewe unionee hata huruma. Yaani unachokitaka basi kukisimamia kiwe. Awe.
Hivi unajielewa unachoongea wewe? Hivi bila mimi yule ungemjua wewe? Eh? Umefika hapa hujui A wala B. Umeona nimeshakufanyia mpango, sasa hivi mambo yako yanaenda mazuri, unaanza kuniletea dharau. Si ndio maanake?
Hivi shangazi, wewe unavyoenda kwenye madili yako na Mwamposa, ushakujaga hapa kuniambia hivi, shika hii hapa 50, ukashika kabisa hela zako. Shika hii hapa 50 yako, hii hapa 50 yangu nibaki mimi.
Kwa hiyo nasimamia msimamo wako ndio huo, si ndio? Sawa. Ila naomba ujiulize kwamba mimi ni nani kwako na yule umemjua kupitia nani. Hapa utakachokivuna na mimi nitakula hicho hicho. Si umenielewa? Hapa 50 kwa 50. Kama hautaki kunipa hiyo hela, basi chaka, yani unachanja mbuga. Kama hutaki kunipa hiyo 50%, bama, unaweza kwenda kwa west wako huko.
Ah, ukiwa na shida zako mbona wago unaniomba hela zangu na ninakupa? Sasa mimi nakwambia hivi, 5% tu ndio utakazoambulia hapa, hakuna kingine, nimemaliza.
Yaani wewe utake usitake hiyo hela utanipa mama. Utake usitake utanipa, la sivyo nitakuharibia wewe na wewe west wako. Mama, hapa haiishi mpaka itoke hiyo 50. Ikitoka hiyo 50 hapo itaisha. La sivyo haiishi mpaka iishe.